Na mbona unasema GBV? Kuna mtu alikupiga? Samiri hajakupiga. GBV umejifanyia mwenyewe bwana. Thank you. Thank you, Kerry. My God bless you. Thank you so much. Hii GBV umejifanyia mwenyewe. Haucho kizungu likiandika tu bila kuelewa. Unajua vizungu vingine lazima unywe chini, unywe kahawa. Unatakiwa unywe kofi, ushibe, kizungu kitoke. Ulisikia wapi kizungu kinakuja na juice? Kizungu kinakuja na kofi.
Na mimi kutengeneza brand from a scratch to 1.4 million is not easy. So Kiki and Lady Jacqueline, I'm coming for you. Okay?
Ala.
I don't give a damn about it. Period. I have a nice body. I don't care.
Kuna mtu ananiandikia hapa, "You are not her friend." Ulisikia mimi na rafiki kwa huu mtandao? Who told you? Nilishatangaza sina rafiki kwa huu mtandao. We koma. Haya mambo ya kusema huyu ni rafiki yangu, mwisho wa siku kikimramba upigane vita zake kikurambe. Ulisikia wapi? Sina rafiki kwa mtandao. Kila mtu abebe mzigo wake. Hey. Wewe husikii yeye ni brand. Mimi usiniletee.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wa Amerika na kurudi ghafla bin vu na kusema, majirani, akili yenu ni ipi? Kwa nini mnanifanyia hivi? Kinywero kimepanuka kama barabara za kwenda Shakahola, Mombasa to River Road. Mambo ni mengi. Lady Jacqueline ambaye alikuwa akizungumziwa hapa na alikuwa na mengi ya kuzungumzia kutokana na hivyo vipochi, namna walivyovipokea.
Anna Benta. Anna Benta, unawezaje kuenda unakulana na mwanamke kwa kamera na saa hizo uko na Karura Forest, umebeba Karura Forest kwa suruali, Ana? Uko na an entire Karura Forest. Guys, I'm so disappointed. Hapo ndio sasa imeni disappoint kushinda everywhere. Karura Forest, a whole bush.
Durus.
Na saa hizo anakulana na mwanamke, Anna Benta. Ukimwangalia nje anakaa msafi, kumbe ni mchafu. Anyoi. I can't believe it, guys. Si charazi Anna, by the way. I don't hate at all. But I'm just saying.
Waswahili wasema nyani haoni kundule. Baada ya mwanamke huyo aitwaye Wamlambez, wa Mnyonyezi, wa Mtombezi na kumchekelea Anna Benta, wote wakiwa gora moja, huku juzi kati tukipewa video mbalimbali tukisikiliza namna ananyongeshwa majirani, ukistaajabu. Siku zote ukiona mtu anakutusi na tusi the same ambalo anakutusi always, ujue ni matatizo ambayo yanamsumbua. Tuseme tu ukweli, kuna jambo gani ambalo linamstaajabisha yeye ikiwa yeye na Anna Benta ni gora moja? Ndo utajua kwamba binadamu siku zote wanapojiona wasafi, kumbe wanaficha yale machafu ambayo wao yapo ndani mwao. Thank you very important. Team Tappers 1 million, Mungu awabariki sana, awazidishie baraka tele, muzidi kupokea mazuri na Mungu awepushe ya shari siku zote. Aidha, ni Githaiga wa Chai aka Baba Kamau alikuwa na mengi ya kuzungumza kutokana na habari nzito nzito kama hiyo.
Jana usiku kama mumerara, kiino gĩa koheni nĩ kĩranĩkirwo jana. Tuliweza kupata mkusanyiko wa uganishi, tuliunganishwa na the biggest family of TikTok, the Samirs family. Ira gũtirĩ kĩndũ tũtanona. Hii familia kwa ubora yao, kumbe wamekuwa family na pia wana act mapornography.
Ira nĩ cirarikire na turona atumia othe kutoka first wife mpaka wa mwisho wa kanisa anaitwa Giro. Jana mambo ambayo tumeona hatujaona TikTok of late. Tuliweza kuambiwa kwamba Giro aliolewa akiwa hajafikisha miaka 18, na maneno haya yalitoka kwa sister yake na watu wengine wa kwao, ya kwamba alifake certificate yake akapata ID, akaolewa akiwa na miaka 17. Icio ititukonie zile zinatuhusu ni kwamba jana tuliweza kuona mashimo ya Koheni. Koheni na mabibi zake kumbe wamekuwa wakirabana kwa sababu ya huyu mzee wao wa Kisii wa kule Amerika. Huyu mzee amekuwa akiitisha manudi na amekuwa akiwaambia wapanue baka mkuduo. Ile video ilishangaa wengi ni ya kupanua mkuduo na ile ingine ya kuraba roro. Nitũragũkanirie Koheni last week, nilikuambia haya yatatokea, nilikuambia huyu ni mjinga ya mwisho. No wendi waku wa mbeca ũragũtuma ũtuĩke mũmaraya mũkĩgu. Pole sana Koheni.
Githaiga arudie tena.
Jana usiku kama mumerara, kĩino gĩa Koheni nĩ kĩranĩkirwo. Jana tuliweza kupata mkusanyiko wa uganishi, tuliunganishwa na the biggest family of TikTok, the Samirs family. Ira gũtirĩ kĩndũ tutanona hii familia kwa ubora yao, kumbe wamekuwa family na pia wana act maphonography. Ira nĩ cirarikire na turona atumia othe kutoka first wife mpaka wa mwisho wa kanisa anaitwa Giro. Jana mambo ambayo tumeona hatujaona TikTok of late. Tuliweza kuambiwa kwamba Giro aliolewa akiwa hajafikisha miaka 18, na maneno haya yalitoka kwa sister yake na watu wengine wa kwao, ya kwamba alifake certificate yake akapata ID, akaolewa akiwa na miaka 17. Icio ititukonie zile zinatuhusu ni kwamba jana tuliweza kuona mashimo ya Koheni. Koheni na mabibi zake kumbe wamekuwa wakirabana kwa sababu ya huyu mzee wao wa Kisii wa kule Amerika. Huyu mzee amekuwa akiitisha manudi na amekuwa akiwaambia wapanue baka mkuduo. Ile video ilishangaa wengi ni ya kupanua mkuduo na ile ingine ya kuraba roro. Nitũragũkanirie Koheni last week, nilikuambia haya yatatokea, nilikuambia huyu ni mjinga ya mwisho. No wendi waku wa mbeca ũragũtuma ũtuĩke mũmaraya mũkĩgu. Pole sana Koheni kwa sababu mkuduo uko nje.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, tangazo ndani ya studio, tukiendelea kupata mtaratara ambao unaendelea.
Guys, wadau, kama ni mimi nakatiwa na celebrities, kila mtu ni karembo. Kila mtu ni karembo. Imagine nakatiwa na Rono. Sitaki kuficha. Rono, kama unanikatia chini ya maji, sifichi. Mimi mtu akinitaka, kama ni vile unataka tupendane, watu wanajua. Rono ananitaka. Rono ananitaka woi. Guys, celebrity. Celebrity.
Mambo ni mengi, ukistaajabu ya TikTok utayaona ya Instagram. Kama hujanifollow ni follow haraka sana tukiendaga, bila kusahau Swing wa Mauno alikuwa na mengi ya kuambia watu, akiambia wanawake, acheni tamaa, acheni kutamani maisha ya watu wengine, kwa sababu wale ambao mnatamani maisha yao hamjui chini ya maji wanafanya vitu gani vya ajabu. Hapo Swing wa Mauno amekuwa akirusha mawe kwa Hannah Benta na kustaajabu kile ambacho alichokiona. Thank you, very important.
Wasichana, unajua nyinyi ni kama masista zangu, manongwe nyinyi. Wacheni kutamani maisha ya watu. Watu wanafanya miujiza.
Durus.
Ndio wakuwe mahali wako, vitu zingine zenye hata watu wengi wakiona watakuchukulia wewe ni nongwe.
Thank you. Thank you so much.
Unaona hiyo kidogo yako yenye unapata after umeenda kwa ile shop unafanyanga tao, unauza simu ama unauza nguo. Hiyo kidogo inakufanya ukuwe smart. Hiyo mtu asikudanganye. Kuna zingine ati zingine mingi zina hiyo kwanza, tosheka na hiyo. Jipange na hiyo kwanza. Vitu zinafanywa huko na watu.
Nyinyi, hata vijana nyinyi, vitu zinafanywa na watu huku. You don't know. Vitu zinafanywa mbaya. So wewe tosheka na hiyo kidogo kwanza. Usidanganya danganywa na watu kwanza. Tosheka na hiyo kidogo kwanza.
Anamaanisha kwamba makofi kwake kidogo. Durus anamaanisha kwamba usione mdada anaendesha gari kubwa, anaendesha maisha yake the way unavyoyaona kwa kamera, mwisho wa siku kaingia tamaa, kumbe anakula mavi, kumbe ananyonya vinembe chini ya maji. Yaani mambo ni mengi, sio maneno yangu, ni maneno ya Swing Kiuno au Mauno akieleza namna kunavyoenda. Haraka haraka mtaratara ukaingia, mambo yakawa ni mengi pale ambapo vita imekuwa kubwa between Steve Nice aka Mobutu Sese Seko wa Zabanga akijumlishwa au akipiganwa na aitwaye Kadama aka mwite Madam Emeka Baba Misamba kutoka German. Wanachoulizana mimi na wewe hatujui, twende nalo. Thank you, very important.
Iliandikwa Telegram. Asiniletee ujinga, leo anatoa siri yake. Alikuja hapa nikafikiria yeye ndiye anatanikura. Kumbe yeye ndiye anatombwa kweli kweli.
Steve Nice.
Mkundu yake wazi umbwa, unajitoa US ati nikuja nikutombe au.
Eh?
Uko na akili? Halafu na robo nafikiria moderator ati Getayo, Getayo, leo ndio unaongea Kikuyu. Umbwa hii. Hujawahi ongea Kikuyu, sasa leo umeongea Getayo, Getayo, Getakonoke. Vile ulikuwa unatombwa hapa Germany. Halafu unajifunika na wasichana. Umbwa hii.
Steve Nice.
Unajifunika na wasichana, kazi ni kutombwa mkundu na nyemba. Steve, kuja.
Okay.
Hey.
Hiyo umbwa ikaribu kunisukiza. Alafu Frank, wacha nikuambie, wewe hauna kitu yoyote ya kuniambia.
Mimi sikuambii. Geoffrey, sikuletwa hapa na wewe. Tafadhali.
Mimi kitu nimekuambia hapa, hauna chai yoyote. We ni ile unajaribu kutafuta solution. Anapeta hakuna pale nimemtaja. Simutaji because ya attention yenu. Unaona? Simutaji popote. Simutaji. Simutaji ati asifikirie ati mimi nimemtaja. No. Anapenda ni baby mama. Simutaji. Hakuna pale nimemtusi. Alafu amesema hapa, Steve amekuja hapa ati mimi natusi Anapenda. Na kazi yake ni kugusa mkundu usiku na mchana. Pilot gani? Hakuna pilot, alifukuzwa 2020. Si
Hii mambo ni Geoffrey, ni mambo ya Hannah Benta, mambo yenu na pilot.
Ndio hiyo nasema, because ameniongelelea hapa. Si ameongea hapa saa hii ati mimi nawachukiza. Mimi siwachukizi. Githaiga, hii app sio ya Mkikuyu. Hii app ni ya kila mtu.
Ni ya kila mtu kweli.
Ati Getayo, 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 kimatako kiote.
Wacha sasa, wacha niongee mimi nishuke.
Hebu niongee. Haya, ongea na Frankie.
Ongea ushuke kama una point, ushuke. Ai.
Ona.
Wacha Frankie ongee. Frankie, aria, baba.
Yeah, thank you. So mimi nilikuwa na aki mtu asijaribu kuinterrupt nikiongea. I think mimi Mumeni
Ongea.
Wawira ni nani? Tuanzie help Wawira. Mumetumwa? Aha, mumetumwa. Mumetumwa mje mwandike Wawira hapa. Sisaidii mtu, mnikome. Nipo kwenye chai na sina muda. Thank you, very important. Mumetumwa. Hakuna Wawira wala Kawera mamake Kanyari. Hakuna. Andika mpaka uchoke. Nashangaa nipo kwenye chai naona Wawira, Wawira, Wawira. Mi mwenyewe nina shida zangu hapa nilipo. Napitia magumu. Sasa mmetoka huko, mnaona twende tu kwa BK, hakuna mwingine. Wewe, pumzi yangu mi mwenyewe hunilipi. Tumeelewa? Kuna muda wa kuniacha nienjoy kwanza na mimi nipumzike. Nisiingie tu kwenye chai kidogo mletea matatizo. Hata mimi na matatizo, ni vile sikuambii. Kwa hiyo focus. Toka! Toka hapa. Kula ngoma, kula ngoma haraka sana. Very important. Emeka, ukipenda zaidi, una uwezo wa kumwita Hannah Benta. Inajitokezaje anaomba samahani na anasahau kwamba alituambia maneno yafuatayo siku ya jana?
Nyinyi hizo vitu si mnafanyanga mko nyuma ya kamera. Who told you I'm the first one? I don't give a damn about it. I have a son mwenye ananiangalia hivi juu. I don't give a damn whatever you people says. I don't care. So ukisikia utapiga somersault, leo uandike, uandike ufanye nini? Hainihusu. Okay? Hainihusu.
Sawa? Mtaandika leo, kesho mtaenda mfanye nini? Sasa juu umeona ni we mwanamke mwenzangu, ni nini hauna yenye umeona mgeni? Kuna iko na stairs?
Eh?
Ni nini mgeni? Kenya nimebeba ndio umebeba? Ama my supporters have told me, Hannah, let no one stress you. Hannah, wasikufanye upate stress. We got you. Hata uandike nini, I don't care. I don't care. The difference between me and you is that mimi najulikana, wewe hujulikani. That is the difference.
Sipo kwenye mudi ya mchango, hata uandike na jirani, hata uandike unigongeshe makende kwa ukuta, sipo kwenye mudi ya mchango. Andika Wawera mpaka uchoke, andika Wawera yani mpaka upasuke msamba. Sipo kwenye mudi ya kuchangisha pesa TikTok. Thank you.
Na mimi kutengeneza brand from a scratch to 1.4 million is not easy. So Kiki and Lady Jacqueline, I'm coming for you. Okay? I don't give a damn about it. Period. I have a nice body. I don't care. Hello. Hello. Period. Hadi tutakubully hadi mimi unibully mimi. Hey, not Hannah Benta.
Alikuwa analia.
Not Hannah Benta. Si mimi. My supporters, I won't mention them. I'm sure they are here watching. Wenye wote mmenitext nyuma ya tent mnajijua. Wameniambia, Hannah, let no one bring you down, baby girl.
Duru.
You are favored, you are blessed, you are loved, you are protected. What make you think? Eh? What make you think someone can bring you down? Hadi sasa mlikuwa mnangoja Hannah Benta kuja line. This is not Hannah Benta you used to know.
Nitawablock kama mbwa.
So wewe kama uko nayo, watch, jibambe, furahia.
Na block sasa, na block.
Next kuja mtu mwingine, watch na uji.
Kuja hapa.
Nyinyi hizo vitu si mnafanyanga mko
Nianze kublock. Kuja, kuja hapa. Usitoroke. Kuja hapa, endelea kuandika Wawera. Kuja. Kuja, kula block. Toka. Hata mnifollow mnatoka sijui wapi from nowhere, kutaptap hamtapuru, unakuja kuniandikia Wawera hapa. Kuja hapa. Andika. Kuja, sogea. Kuja hapa. Wewe kuja hapa. Sura ka kibwenyo cha Hannah Benta. Kuja. Thank you, very important. Na wewe andika. Kuja. Kuja hapa. Nimekupata. Kuja. Unashindwa kumsikiza General Otis nikikwambia sipo kwenye mood. Unashindwa kunielewa. Kula block. Mwingine huyu hapa. Unajiita Omega. Block confirm. Thank you. Focus. Mwingine kuja. Sura ka ndugu wa marehemu Gashumbi Gishangwa. Kuja hapa. Kibwenye Wahead. Kuja. Andika tena. Durus. Nikikwambia sipo kwenye mudi nisikilize. Kuja. Unafikiri nakutania akaunti yako unaipoteza, unafikiri nacheka. Akaunti yako unaipoteza na kublock ukiendaga. Who cares? Kama we haujali feelings zangu na maneno yangu, it means we ni selfish. Sipendi watu selfish katika hii dunia. Nikikwambia kitu mimi nakwambia kuja hapa. Block. Thank you. Good. Sipendi watu selfish guys. Nachukuaga muda wangu hapa. Na kunywa hata glasi 10 za maji hapa nikichangisha. Hakuna mtu ananipangia kula block. Kuja hapa. Kuja, kuja. Block. Thank you. Hakuna mtu ananisaidiaga. Natumia energy ambayo si ya kawaida, naumia. Mwingine ndio huyo hapa. Kazi yangu mimi ni kukupeleka Shakahola, kwani ni kesho? Tena wewe nakublock. Sio wewe nime Zulu, si Zulu Finance. Wewe nimekublock. Sipendi watu selfish. Ukisikia na kuambia neno, naomba unisikilize the way wewe unataka nikusikilize. Tofauti na hapo, huwa nafanya vitu kutokana na energy nilokuwa nayo. Ukija kumakuma, tunamleta Geoffrey Kimkundu mkundu, tunakupeleka Shakahola. Sipendi watu selfish, sipendi. Mi bado ni mgonjwa na meza dawa hivyo. Juzi tu nimetoka, yani nimetoka tu nikasema hapana, ngoja niingie live nije nimchangishe nani ule demu alifiwa na mama yake. Mbona mjiulizi jana kwani hamjaniona live? Nilichoka nikawa kuja hapa. Kukublock sio shida zangu. Kuja block. Thank you. Imagine na kublock kwa masikio yako magumu.
Na kublock for no reason because of masikio yako magumu hunielewi. So, nikipata nafasi ya kukaa na watu wangu ni enjoy, niache ni enjoy sometimes. Nahitaji huo muda wa kucheka. Yaani masaa 2 nikiwa hapa. Wewe unakuja tu from nowhere mnasema twende kwa BK, kwende kwa BK, tukaanguka tukaandika tu comment atawapandisha. Guys, principles zangu na watu wengine ni tofauti. Unaweza ukaandika nikakupeleka Shakahola. Na au ukaandika ukachoka ukaondoka. I need my peace sometimes. Una mwingine ananiambia, "Oh, Bosskhan tafutie mimi na shida. Mavuzi ni marefu, sijapata kunipeleka pedicure manicure, nitumie 5K." Mimi we mavuzi yako, mavuzi ni ya kwako, utamu ni wa kwako. Unawanyongesha watu kivyako vyako. Inakuwaje unakuja kuomba pesa za pedicure? Inakuwaje guys? Mi guys, mngejua hiyo nani yangu, hiyo DM yangu mambo yamejazana huko. Wengi wananitumia uchi, kipochi manyua kikubwa namna hii. Unashtuka. Eti nimpeleke mtu akafanyiwe waxing mimi. Unafikiri mimi sina shida ambayo wewe nakuchangisha hiyo pesa? Hata mimi na shida. Lakini nikikuweka kipaumbele wewe, it means nakutambua zaidi. Mimi si lolote bila wewe, lakini sometimes naomba unisikilize. Kama sipo kwenye mudi ya mchango, sipo. Thank you, very important. Tulia jirani. Hapa ni tulie kitu gani? Si lazima tunaambizana ukweli. Thank you. Thank you my darling. Abujubuju, my God bless you. Makofi. Oh my God, thank you so much. Mungu akubariki. Oh my God. Mungu akuzidishie ulipotoa. May you never lack. Asante sana. Asante sana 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 sana. Ngoja niingie kwenye mudi kidogo. Tuingie kwenye kodi sasa. Tulikuwa tunamsikiliza kwanza huyu mwanadada.
Nyuma ya kamera. Who told you I'm the first one? I don't give a damn about it. I have a son mwenye ananiangalia hivi juu. I don't give a damn whatever you people says. I don't care. So ukisikia utapiga somersault leo uandike, uandike ufanye nini? Hainihusu. Okay? Hainihusu.
Thank you.
Sawa? Mtaandika leo, kesho mtaenda mfanye nini? Sasa juu
Leo ni Monday, kama utanisaidia kucheza na nani na inaitwa nini? Live gallery. Tafadhali if you can please. Nichezeni na live gallery guys. Una click hapa kwenye my profile utaona live gallery itanisaidia zaidi yani. Thank you, very important.
Ona ni we mwanamke mwenzangu, ni nini hauna yenye umeona mgeni? Kuna iko na stairs?
Eh?
Ni nini mgeni? Kenya nimebeba ndio umebeba? Ama my supporters have told me, Hannah, let no one stress you. Hannah, wasikufanye upate stress. We got you. Hata uandike nini, I don't care. I don't care. The difference between me and you is that mimi najulikana, wewe hujulikani. That is the difference.
Sasa wewe unajulikana wapi? Pornostar. Eh? Unajulikana kivipi? Sasa angalia, jeuri zenu zitakuja kuwaponza. Mnaumia moyoni. Unajua mimi sasa kumkanyaga sana huyu Hannah Benta na kwa sababu Samiri aliniambia nimhurumie. Unaona? Sawa, unajulikana sawa, tumeshakujua bwana. Tumeona mpaka kwenye utumbo tumeuona. Thank you, very important. Tumeona kila kitu. Unajulikana mpaka dunia nzima, mpaka Amerika tunakutambua. Hey? Sasa leo ghafla wewe ndio unajitokeza hapa kuwajibu watu reality namna hii kwamba wasikupangie maisha. Na hapo hapo unaenda kutupostia eti GBV unapitia magumu. Sasa tuelewe nini? Tuelewe star, pornostar, tukuelewe wewe. Unatuchanganya. Chagua msimamo. Na mbona unasema GBV kuna mtu alikupiga? Samiri hajakupiga. GBV umejifanyia mwenyewe bwana. Thank you.
Thank you, Kerry. My God bless you. Thank you so much. Hii GBV umejifanyia mwenyewe. Haucho kizungu likiandika tu bila kuelewa. Unajua vizungu vingine lazima unywe chini, unywe kahawa. Unatakiwa unywe kofi, ushibe, kizungu kitoke. Ulisikia wapi kizungu kinakuja na juice? Kizungu kinakuja na kofi.
Na mimi kutengeneza brand from a scratch to 1.4 million is not easy. So Kiki and Lady Jacqueline, I'm coming for you. Okay?
Ala.
I don't give a damn about it. Period. I have a nice body. I don't care.
Kuna mtu ananiandikia hapa, "You are not her friend." Ulisikia mimi na rafiki kwa huu mtandao? Who told you? Nilishatangaza sina rafiki kwa huu mtandao. We koma. Haya mambo ya kusema huyu ni rafiki yangu, mwisho wa siku kikimramba upigane vita zake kikurambe. Ulisikia wapi? Sina rafiki kwa mtandao. Kila mtu abebe mzigo wake. Hey. Wewe husikii yeye ni brand? Mimi usiniletee eti huyu ni rafiki ya fulani, rafiki ya, niliongea tangu mwezi mmoja uliopita. Nikakaa chini nikasema I don't have any friend hapa kwa mtandao. Hilo mlikubali. Na kama unajua ni rafiki yangu, it means una namba yangu ya simu. Haya mambo kikiwaramba, chai ikifika kwenye meza hapa, mnaanza maneno. Huyu ni rafiki yake, mbona anafanya hivi? Sina urafiki na mtu hapa. Hata chai yangu ikija hapa kunywa, na nitakusaidia kuserve mwenyewe. Kwenye shida nakuwaga peke yangu, lakini kwenye shida zao mimi nije nipige kifua nipigwe mawe. Wewe ulisikia wapi? Friend where? Si kumeandikwa tu kwenye Biblia juzi tu, ni kwenye eti juzi. Eti anayemwamini mtoto wa mtu alaaniwe. Si ni kwenye Biblia mstari upo hapo? Wewe unacheza na Madam Ambassador. Amekwambia ni Madam Ambassador. Wewe uko hapo unapiga makelele eti friend. Step by step. Durus.
Kenye nimebeba ndio umebeba? Ama my supporters have told me, "Hannah, let no one stress you. Hannah, wasikufanye upate stress. We got you. Hata uandike nini, I don't care. I don't care. The difference between me and you is that mimi najulikana, wewe hujulikani. That is the difference."
Eh?
Na mimi kutengeneza brand from a scratch to 1.4 million is not easy. So Kiki and Lady Jacqueline, I'm coming for you. Okay? I don't give a damn about it. Period. I have a nice body. I don't care. Hello.
Durus.
Hello.
Durus.
Period. Hadi tutakubully, tutakubully hadi mimi. Mimi unibully mimi? Hey, hey. Not Hannah Benta. Not Hannah Benta. Si mimi. My supporters, I won't mention them. I'm sure they are here watching. Wenye wote mmenitext nyuma ya tent mnajijua. Wameniambia, "Hannah, let no one bring you down, baby girl. You are favored, you are blessed, you are loved, you are protected. What make you think, eh? What make you think someone can bring you down?" Hadi sasa mlikuwa mnangoja Hannah Benta akuje live. This is not Hannah Benta you used to know. So wewe kama uko nayo, watch, jibambe, furahia. Next kuja mtu mwingine, watch na uji. Nyinyi hizo, nyinyi hizo.
Aya. Ye mwenyewe ametupa ruhusa tu watch, tujibambe, tuzungumzie. Hakuna kitu kibaya katika hii dunia kama kutokuwa na mshauri, kuwa na rafiki mwenye akili timamu ambaye atakwambia jambo likuingie. Guys, before ufungue mdomo wako uzungumze mbele za watu, tafakari mara mbili mbili. Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. A few moments later ndo anajitokeza kuja kuandika mambo ya GBV baada ya kutuambia maneno kama haya. Tujifunze kusikiliza zaidi kuliko kuongea zaidi. Mlisikia juzi Samiri alivyosema, hakuna mtu alikuwa na yeye, kama Samiri mwenyewe ndo analijua hivyo, wewe ni nani usijue? Hakuna mtu alikuwa na mshauri huyu Hannah.
Nilikuwa nikipiga makofi, nikikanyaga, namwambia Hannah, no. Fanya hivi, fanya hivi. Mimi niko kwenye mitandao over 15 years. Nina experience ya mitandao. Mimi nimejulikana miaka na miaka. Miaka na miaka najulikana hatari. So it means naelewa kila kunavyoenda. Mimi sio mshamba wa nani, sio ushamba wa umaarufu, never. Sasa angalia, I have body, si body nini, maana pornostar na vitu vingine. Ha, tujibambe. Mume, guys. 15 years mimi niko kwenye, wewe ndio umenijua leo. Mimi ni guka wa mitandao. Ukisema guka na ukipiga mahesabu katika watu wanapiga, ni vile siongei. Piga mahesabu wote hao na mafollowers wao, hawanipati hata kidogo. Hakuna anayenipata. No one. Guka wa mitandao. Ooh, thank you my darling. Thank you so much. Nakwambia, we niulizie, we nenda kanitafute vizuri ujue BK ni nani. Utajua hujui. So nikikwambia nilijifunza, niliona. Niliona. Hannah, ushauri wangu kwako wa mwisho uko hapa. Before ufungue mdomo kwa sasa, unaropoka ukijua unajifurahisha, kumbe moyoni moyo unakuuma. Wacha huo ujinga mara moja. Kaa chini ujue makosa yako yako wapi, ulikosea wapi, na uchukue hatua. Na jambo lingine, mambo yenu hayanihusu. La kukuongeza zaidi, hakuna siku nikitoboa siri mambo yatakuwa ni mengi. Hakuna siku Hannah Benta wewe utaekwa kipaumbele na Samiri kama mke wake. Never. Utaendelea kudharaulika kama mburukenge. Utaendelea kuonekana kama kaswende ambao kana ukimwi. Nakwambia. Kaa ukijua. Huo ni ukweli ambao watu hawataki kukuambia. Trust me. Na Samiri akifika Kenya, inawezekana akatokea mambo mengine na Gilo wakaachana. Na hapo hapo akapata mwanamke mwingine pa na akampa mimba. Who cares? Hivi unamjua, unamsikia? Hiyo nimekupa tu. Sasa wewe endelea kujibwenyuza, kujibwenyuza. Tayari umeshaanikwa. Mfano bora umeuona jana. Uliona Samiri jana alivyomgeuka ghafla, akamgeukia nani? Akamgeukia Gilo, akamwambia Gilo, ulini betray. Which is true, huo ni ukweli. Mauchi Samiri aliyarekodi, baada ya kuyarekodi akayaweka kwenye simu yake kimya, lakini uwema wake na uaminifu wake ukamfanya muonyeshe Gilondo, akamwambia njoo uone. Gilondo kumbe naye ni nani? Ana jicho la kumanina, akarekodi. Hiyo ni bonge moja la betray. Lakini ulisikia jana Samiri analia kwamba anakuonea huruma wewe na kina Nancy na Sabrina. Ni baada ya wewe kuja kuanika mambo ya GBV pale, kwa sababu kwa internet unaonekana we ni mgumu, uko tu sawa, chini ya maji unaharisha ndoo saba. Chini ya maji unaharisha ndoo saba huku ukihemahema, mkono mpwi, mpwi, mpwi. Na mnaanza kutuletea mambo yako na Steve Mobutu Sese Seko wa Za Banga ambaye ametoka juzi ku clout chase na Cindy, ikashindikana, leo amehamia kwako kwa sababu watu wanakuzungumzia wewe yani. Brand hatumiki siku zote. Kama we ni brand huwezi kubali kutumika kijinga jinga, but because of uko cheaper, cheapless, unatumika kwa vicoins vidogo vidogo. Mimi Samiri alini offer 200K Najua yuko hapa ananisikiliza. Aliniambia, "BK, nataka uwe lawyer wangu, nakupatia 200,000 cash." Nilimwambia, "No, mimi situmiki. Nataka ninywe chai yenu tukiwa tunatazama. Niwe mpenzi mtazamaji, sili pesa ya mtu." Lakini ingekuwa ni mtu mwingine, nani hataki pesa katika nyinyi wote hapa? Nani hataki pesa? Angalia, unasema eti uongo. Una akili timamu? Sisemagi uongo mimi. Wewe una akili kweli? Wewe unanijua ndio umeingia hapa. Ananiambia nakupatia 200K nisimamie BK. Wewe ndio unawaweza. Nilikuwa na uwezo wa kuchukua hiyo hela na nikaenda mitini. Utanishtaki wapi? Nilikula hela. Lakini dhuluma ni dhambi. Utakula pesa ya watu, mwisho wa siku mambo yawe mengi. Na wewe kwenye hizo vita haupo. So hizi vita zinazoendelea between Hannah Benta, between Samiri, Gilo Gilondo na Kiki. Nipeleke huyu, naona hajielewi huyu. Pumzika kwa amani. Thank you. Bye. Dulu. Hizi vita kazi yetu ni kunywa chai. Majirani wote ambao tulikuwa kwa nani, kwa anaitwa kwa Mali Safi. Si mlisikia Samiri akiniambia nakuofa 200K? Mlikuwa wapi? 200,000, trust me, si nawaambia. But sitaki kula dhuluma. Nimdhulumu nile pesa yake, mwisho wa siku nishindwe kufanya kazi yake. So, maana yake ni nini? Hizi vita au mambo yanaendelea, usiwe upande wa mtu wa aina yeyote. Usiwe upande wa Kiki, usiwe upande wa Samiri, usiwe upande wa Gilo wala Hannah Benta. Sisi tuende na mwecheche. Wakituletea chai tunakunywa, tukienda left tunakunywa, yani mpaka tunawasindikiza mpaka mmoja anamzika mwenzake. Angalia namna unaekeza feelings zako hapo. At end of the day unaachwa kwenye mataa. Wanaelewana na wewe umeshatukanana. Umeshaharibu image yako, status yako na kila kitu. Wao wanaelewana. Kumbuka, Kiki na Gilondo, hata watukanane vipi, waaibishane vipi, hawatoshindwa kuja kuelewana. Hao ni ndugu wa baba mmoja, damu moja. Nawaelewesha ukweli ambao hamtaki kuelewa. Kiki na huyo mwenzake Gilo, hata watukanane vipi, waaibishane vipi, watuletee siri za kila aina, watuambie namna mama yao aliuliwa na kila kitu, hatuna cha kubadilisha. Ndugu, damu ni nzito kuliko maji. Muda upo utafika, watapatana, watakunywa chai. Wewe ambaye umekaa ukaingia kwenye vita zao, kitakuramba. So stay away. Kuwa mpenzi mtazamaji. Chualo, kuchualo ni vizuri. Just chualo comment section, cheka twende nalo, lakini usiekeze feelings zako kwenye ujinga. Wacha waanikane, lakini usisahau kwamba wamezaliwa kwenye mfuko mmoja, baba yao ni mmoja na mama yao ni mmoja. Hiyo ukae ukijua. Jambo la pili, Samiri aliwaanika hawa wanawake. But Samiri pia hakutuficha kutuambia kwamba kipindi anawarekodi hawa wanawake walikuwa wanajua. Usijisahaulishe hicho kitu kwa kichwa chako. Na Samiri kuongea maneno, hakuongea akiwa amejificha. Wewe ni block kataka. Hannah Benta. Hannah, unakuja na kasudu hapa kuja kunitukana. Malaya wa kizamani, kinembe kama mvumero, kinembe kinanuka moshi. Koheno, nguu ino, olundi, pierumeru guoka guoka. Kuma kama Bahari Beach. Usinipime bangi na unakuja kunitukana na kasudo kako hapa. Thank you. Pole, lakini uliitaka mwenyewe. Sasa unakuja kunitukana na tunakupa reality. Unanitukana wa nini? Uwe wewe asiwe yeye hainihusu. As long as in account imeandika Hannah Benta backup, lazima tuende nalo. Thank you, very important. Durus. Mkumbuke kwamba Samiri aliongea mbele ya macho yao, mbele ya Hannah Benta akasema kwamba nilivyokuwa narekodi mlikuwa mnajua, na akatuambia kwamba hawa wote wana access za hizo video, kwa kuwa hawakuzifuta wakaziacha hapo. Guys, Wacha vita wapigane mpaka wauane. We don't care. Na ukumbuke Hannah na Samiri wana mtoto. So ukiingiza feelings zako huko ndani, mara unamtukana Samiri, mara unamtukana Hannah, utakuja kuumia. Mtu akikuvamia vamia, lakini hivi hivi unamwacha. Tunywe chai. Hasara ipo kwa nani hapa? Niwape tu ukweli ambao nyinyi wote mmeficha. Hasara hii chai yote ipo kwa Gilo. Narudia tena na siogopi kuwaambia ukweli. Hizi chai zote zinazoendelea, hasara kubwa ipo kwa Gilo. Niulize why? Niulize why? Mbona uniulizi? Ngoja ninywe Brufen kidogo. Thank you, very important. Thank you. Reason ndo hii hapa. Kwa nini katika mambo yote ambayo yanaendelea Gilo ndo atapoteza katika hii game? Samiri alikuwa hajui mambo ya Morara. Mambo ya Morara, namna alivyolalwa, mambo ya uchi na kila kitu, aliletewa na Gilondo. Hiyo ni ya kwanza. Samiri, ukumbuke damu yake na damu ya Nabenta kuna kiunganisho katikati ambacho ni mtoto. So no matter how watu ni toxic kiasi gani, kuachana ni ngumu kwa sababu kuna mtoto katikati pale. Samiri alikuwa hajui siri za kuona Gilondo, isipokuwa Gilondo ndo aliamua kufunguka akayaongea hapo. Sasa basi, hakuna jambo la aina yoyote ambalo kwa sasa linamshikisha Samiri na Gilondo kuwa damu moja. Hakuna hicho kitu mpaka sasa. So anytime soon kutaumana au mambo yatakuwa ni mengi. So Gilo ni wa kupoteza hapa. Kumbuka ameshaharibu kwenye familia yake, ameshapigana vita na sister yake, na ukumbuke hakuna siku Anabenta atampenda Gilondo ikiwa ako na mume wake au mume au baba ya mtoto wake. Hiyo ukae ukiweka kwenye akili. Never. Najua hujanisikia, naomba nikurudilie. Unafikiri kwa nini haya mambo ya certificate fake sio original yanajitokeza sasa hivi? Wewe unafikiri Samiri ni mjinga? Samiri sio mjinga kuleta majina yake ya kizamani kuyaficha akaja kaoa kwa majina ya kisasa. Sio mjinga. Ukitaka kujua true color ya kile ambacho kinaendelea, angalia last night. Namna Samiri sense yake ilirudi, akaanza kusema Gilo umenibetray. Mliona kilichofanyika pale? Gilo umenibetray. Kwa nini ulirekodi video za wanawake wangu na wewe ukijua za kwako hazijatoka? You know why? Ni kwa sababu akili yake imerudi akasema, hawa wanawake ambao wameanikwa, kuna Hannah Benta ambaye ni baby mama wake, remember. Kuna Sabrina ambaye ni mwanamke wa mwanaume mwingine ambaye yupo kwenye ndoa yake. Ni sawa sawa hata ndoa ya Sabrina ikivunjika leo, it's because ya nani? Ya Samir. So Samir anamwambia Gilo umeni betray. Do you know why ile story ya huyu Kenyan Prince ililetwa pale? Unajua reason ililetwa? Unafikiri Samiri ni mjinga alishindwa kwenda kumuuliza Gilo chini ya maji, akamuuliza hizo maneno, akamuuliza mbele ya macho yenu? Ni kuonyesha namna mwanamke ambaye anadili naye, naye pia ni pozompo, ni azonto. We birthday Ayieko ni kesho, acha kuandika mara kwa mara happy birthday Ayieko, Ayieko ni kesho, na uje urushe coins. Maneno hayatoshi, uje na vitendo. Thank you. Umeandika sana. Azonto Wahid. Tumeelewana? Wewe nikupelekesha Kaola. So Hapa mchezo utamgeukia Gilondo anytime soon. Mambo ya kusema sharp girl si sharp girl, hakuna sharp girl pale. Hawa wanawake wote, msema kweli, mpenzi wa Mungu, wanawake wote ambao wameanikwa kwa sasa, it's because of Gilo. Samiri kweli alirekodi, alifanya makosa ya kurekodi, but hizo video ziko kwenye simu yake kitambo sana. Mbona hatujawahi kuziona? Tumeziona because of Gilo. Tumeziona because of Gilo. Bila Gilo tusingeona chochote hapa. Wa kulaumu ni nani? Tutakapomlaumu Samiri, tunahakikisha tunamlaumu Gilondo, naye pia ni mstari wa mbele. Hii issue inamhusu. Na Gilondo, usipofunga hiyo akili yako uifungue vizuri tafadhali. Mimi sikutusi na kuambia reality. Wacha kuendelea kuropoka siri za familia yako. Haitusaidii, bali tunakucheka. Sister yako sio alitoa mimba, si sister yako ana wanaume 10, si sister yako ni muuaji, haitusaidii. Kazi yetu ni kukucheka na kuona familia yenu ni mamburukenge. Huo ni ukweli, watu hawataki kukuambia. Na wewe Kiki, wewe ni mwanamke mzima, una akili timamu. Mambo ya kuleta mambo ya ndugu yako Gilo na kutuonyesha uchi wake na kutuonyesha namna hayawezekani na kutuambia kwamba ni underage na kutuambia alitoa mimba 6 si mimba 10, haitusaidii chochote. Mnazidi kujianika na kujikosea heshima kwa huu mtandao. Nyinyi mnajua mnatupa chai, lakini tunaangalia namna nyinyi ni mapumbavu na ni mapozompo, hamjalelewa. Na nafikiri mzazi wenu kaburini anasikitika sana kuona mambo yote ambayo mnafanya hapa kwa mtandao. Laiti mzazi wenu angelikuwa na nguvu za kuamka, angeamka kuwapiga makofi one by one. Angeanza na Kiki ambaye ni mkubwa, ambaye umeshindwa kujitambua, akaja kwa Gilondo akamvuruta hizo rasta kwa kichwa na baadaye na kumzika Samiri akiwa mzima mzima. Kuna chai ambazo ni chai, lakini sio mambo, sio siri za kifamilia. Huo ni ukweli ambao mtaki kuelewa. Mambo ya familia yanabaki chini ya maji, guys. Family ni family. Gilo hivi ukianguka chini sasa hivi, labda umepata matatizo, mtu wa kwanza ambaye atakuja kukuokota hata kama mmekosana, imagine atakuwa ni Kiki. Sio mimi wala huyu ambaye anakusikiliza hapa. No one. Kiki ndo ata sweat. Anasema hata kama amenikosea lakini damu yangu, aite ambulance aje akuchukue. Na wewe Kiki, leo hii ukikatwa miguu, shepu ikaanguka, ghafla bin vuu ukafa, au sikuombee hayo, yakakukuta mazito, mtu wa kwanza ambaye atapata maumivu kuliko maumivu ya dunia nzima ni ndugu yako, damu yako, ambayo ni Gilo. So kama mna akili timamu, mwacheni michezo ambayo mnatuonyesha sasa. Inatosha. Inatosha. Kama mna akili timamu, akili zenu zinafanya kazi. Inatosha kuaibishana. It is too much. Kiki, stop. Gilo, stop. Wacheni ujinga. It is not worth it at all. Kizungu hicho. Nyi tunakuja hapo tunajazana watu maelfu na maelfu. Tukinywa chai mnajua tunasikiliza, tunafurahi. Imagine tunaandika kama mimi hapa. Nina kitabu changu naandika historia yenu one by one. It's me, siwezi kuwasahau. Ipo siku nitakaa hapa nicheke mbavu nianguke, kwa sababu ni too much information. Nyinyi ndio mnatuletea. Mara sio alienda jela, makende ikakatwa, si mwingine huyu alibakwa akiwa na 17 years, si mwingine alitoa mimba, huyu mwingine mama yake alimpiga kwa mambo ya nini haya yote? Nobody. Mnajiaibisha. Kesi ambayo inakuja hivi karibuni. Uzuri huo Samiri amesema kwamba amejipanga.
Afike Kenya airport, ile gari inaitwa Mariamu ije, Morara ajitokeze, Kiki ajitokeze na wengine wamnyanyue kama nani samaki, wamuingize kwenye gari, wampeleke huko, watakachokifanya wanajua wenyewe. But yeye pia ametuambia embassy ya Amerika imejipanga kwamba hawatomfanya chochote. Samiri, na wewe nikwambie kitu, nikupe ushauri. Kuna haja gani ya kwenda Kenya? Kuna haja gani ya kwenda Kenya? Umeshaharibu. Waswahili wanakuambia akili ni nywele, kila mtu ana za kwake. Samiri, nisikilize kwa umakini. Kuna haja gani ya safari yako hii ya kwenda Kenya? Anyway, utajua mwenyewe. Ushajua umewakosea watu wengi na unajua unatafutwa. Matatizo hayafatwi, matatizo yanaepukwa. Niko hapa hapa naongea kama Dr. Khan kukuelewesheni namna kunavyoenda. Au labda una miss threesome, unaenda kwenda kuongeza mimba ya pili. Samiri, angalia usije kuongeza mimba ya pili, labda unaenda kwenda na Hannah Benta ukaongeze mimba ya pili. Kama ni mimba ya pili tuambie tu mapema tujiandae, kuna kuja ka junior kadogo. Mimi nakwambia ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Na lakini wahenga hawa waliwahi kutuambia usiache mbachao kwa msala upitao. Maana yake ni kwamba kabla hujafanya kitu cha aina yoyote katika maisha yako, jiite ka mkutano, tafakari, angalia unapoenda kitu ambacho unaenda kukifanya kina faida au kina hasara. Ukigundua kina hasara, tafuta plan B ya kuondoa hiyo hasara kabla hujafanya. Na ukigundua kina faida, make sure unaongeza chumvi na sukari, faida iwe juu zaidi. Wakubwa ndo watanielewa namaanisha kitu gani hapa. Hii chai tumekunywa wiki nzima, kila mmoja anaitumia for the sake of the views na vitu vingine. Unafikiri mnapendwa zaidi? Hakuna anayependwa hapa. Hakuna anayependwa hapa. Hakuna anayependwa hapa. Watu wako hapa kuwazomea na kuona nyinyi hamna akili na namna mnaendelea kujiaibisha. That's it. Samir, ulitakiwa kama inawezekana fungua live yako ya kawaida, focus na mke wako, pigeni stories zingine until further notice. Na wewe Kiki, fanya mambo yako, focus na mambo yako mengine, wachana hii story. The way mnavoleta hii story zaidi, mnazidi kutuonyesha namna mlivyolelewa vibaya na familia zenu, kwa sababu kama kweli mzazi wenu aliwalea vizuri, hamwezi kuja kumwaibisha kiasi hichi. Hii shame inaenda kwenye familia yenu. Hii shame, mama yenu mzazi angewaita, angelikuwa hai, Mungu amrehemu, amweke mahali pema peponi, angelikuwa hai, naambia msingefanya huu mchezo ambao mnaofanya hapa. Hii ni aibu, aibu kubwa, aibu kubwa sana. He? Mimi inanisaidia nini kuniambia mdogo wangu ametoa mimba 10 mbele za watu, stranger? Mtu stranger. Unaambia unaona ndugu yangu ametoa mimba 10. La haula. Mimi nitasema wa wa wa, twende nalo hapo sasa, mimba 10, naongeza chumvi na nacheka naanguka, lakini end of the day ndo inanionyesha ni kiasi gani cheaper kwa macho. Inawezekana mkajiita nyinyi ni watu mashuhuri, ni watu mna mauwezo, lakini maneno yenu na kauli zenu zikatuonyesha ni namna gani mko very cheaper kutokana na mindset yenu ndogo. Mtu mwenye akili timamu aliolelewa na wazazi kamili hawezi kuja kumzungumzia ndugu yake na kumwaibisha kiasi hicho mbele za watu. Siku moja utafanya hivyo, lakini siku ya pili na ya tatu huwezi ukarudia vitu the same. You can't. Mpaka mnampatia kazi Lady Jacqueline eti anaenda kushtaki.
Eti anaenda kushtaki ni underage. Ataendaje kushtaki na hizo information amezipata wapi kama sio nyinyi? Nani mwenye hasara hapa? Kiki, Gilo akiwekwa ndani, nani mwenye hasara? Unafikiri the way ulivyosema juzi kwamba ukifa kesho nani Gilo asije kwa kaburi lako? Unafikiri ni ukweli? Imagine sio kweli, ni maneno ya hasira. Na Gilo akikamatwa sasa hivi na polisi, Kiki, nakuaminia kwamba utakuwa mwanamke wa kwanza kwenda kumtoa Gilo polisi, kwa sababu yeye ni damu yako. Huwezi kubali ndugu yako kwenda kuozea jela kwa sababu ya wapita njia. Wapita njia ni sisi ambao mnatuletea chai zenu ambazo hazina mbele wala nyuma. Thank you my darling, thank you so much. Kiki, unafikiri Samiri ana huruma na Gilondo kuliko unavyohuruma na yeye? Ni ukweli Samiri amemuoa ndugu yako, hatujakataa. Lakini Samiri hana huruma kuliko huruma uliokuwa nayo wewe. Kumbuka huu ni damu yako. Huu ni damu yako, upende usipende, huu ni damu yako. Samiri wamekutana tu from nowhere wakaoana. Mapenzi huisha. Thank you Julie. Mapenzi huisha. Lakini kukatiza udugu ni hatari sana. Sasa basi, akili ni nywele, kila mtu anazaa kwake. Tunasubiri mtu endelee kutu entertain. Ni kimbikimbi. Leo hii gava na jina lake lina trend TikTok nzima kwa mambo ya upumbavu ambayo hayamuhusu. Unafikiri alipo anapendezewa labda? Huyu Morara anaingia vipi na hizi chai kama si utoksiki wenu ambao mnatuletea hapa kutumiza akili? Na mkijua huyu Morara tayari ana mke, ana familia yake. Guys, siwezi kumlaumu hapa Samiri kwa sababu Samiri analetewa information. The way Samiri anapewa information ndo anaropokwa. Lakini bila hawa wawili kugongana vichwa, information itatoka wapi? Tuseme tu ukweli. Samiri alikuwepo kipindi Morara akiwa uchi wa mnyama. Video na picha za Morara akiwa uchi alizipata wapi? Ni vitu aliletewa. So sometimes kabla ya kumpiga mtu mawe, we have to think out of the box. Bibi ya Morara ndo huyo. Blogger akianika sasa hivi anaanika Morara na bibi yake at the same time. Anahusika na nini? Huyo mwanamke wa wenyewe hajui A wala Z. Ana trend kwa njia ambayo sio nzuri. Wakimweka Morara hapa na bibi yake wanamweka hapa for no reason, because of you guys. Wacheni ujinga, tumechoka. Lakini pia mkiendelea kutupa hizo chai zenu, tuko hapa tutakunywa. Haswa mimi nitazisavu vizuri, sina maneno. But mumejaribia pakubwa, inatosha. Inatosha. Chai nayo tutakunywa, lakini kwa mwenye akili nakwambia inatosha. Na Hannah Benta, wacha kutafuta sympathy. Ulifanya makosa na makosa uliyaona. Mambo ya kutafuta sympathy huku unatuonyesha kwamba uko very strong. Few moment later unatuonyesha namna unapitia magumu. Tumechoka. Haya mambo mliyafanya mkijua. Sasa basi ni high time kila mtu abebe mzigo wake. Tumeelewana? Niliona Nyako haki dunia na maneno. Niliona Nyako juzi akilia, akiambia Samiri, omba msamaha, Msamaha, mpaka sauti ikamkatika ghafla. Lakini dakika 2 mbele, Samira alikuwa na Anabenta wakicheka wakipiga tano, nipe tano, nipe tano, durus durus. Nikasema haya, Nyako uko wapi uje uone kinachoendelea? Uko wapi uje uone watu wanapiga durusi, wewe ulikuwa unapiga makelele eti watu waombane msamaha. Unaona dunia inavyoenda. Hizi chai tusiingize feelings. Kunywa chai ukienda. Wacha watu waanikane wamalizane. Ni kubaya. Na nyie watu ambao mnamleta Chira, si mumwache Chira apumzike kwa amani. Wewe una undugu na Chira mara kwa mara. Nani aliua Chira? Wewe ni DCI. Una undugu na Chira? Nakuuliza, muache kijana watu apumzike kwa amani jamani. It's too much. Chira pumzika kwa amani. Jina la we Ruth, naanza na wewe kuja hapa. Sura kama watu wa zamani. Sura imekuparama. Toka ibilisi lanakumullah. Kula block ukiendaga. Mnamfufua Chira kila kukicha. Kila kukicha Chira, Chira, Chira. Huyu shosho mnamweka wakati gani? Huyu shosho wa Chira anajisikiaje mara kwa mara? Eti nyinyi mnajua alioua Chira. Na DCI iko ina uwezo na ina power ya kufanya kila kitu. It is too much. Wanakuambia chizi ni chizi kama sio ndugu yako. Kiato ambacho hujakivaa huwezi jua ni wapi kinapobana. Muache stori za Chira, jamani, Chira mumwache apumzike. Badala mkae chini mumuombee. Anahitaji maombi yenu. Mko tu nje hapa kumuita who killed Chira? Na aliua Chira. Ukijua utamfufua. Ukishajua Chira aliyemuua na hizi chai za TikTok, utamfufua, atarudi kuwa hai? Nakuuliza, ukishajua aliyemuua Chira atafufuka upya arudi kama zamani? Kumbukeni kwamba Chira alikuwa na ndugu. The way mnazidi kuzungumzia kifo chao ndivyo mnazidi kuumiza mioyo yao. Nyinyi mnatumia kwa njia ya chai, but hamjui kwamba behind kuna watu ambao wanaumizwa na ndugu yao aliyefariki miaka 3 iliyopita, sijui 2 iliyopita, mkimuongelea every single time na hakuna mnachokisaidia, ni maneno left, right, center. Inatosha jamani, inatosha, inatosha. Chira anahitaji maombi yenu. Anasikia, anaona, lakini hana power ya kufanya chochote. Kadri unapotaja jina la mtu yoyote ambaye amefariki, ni sawasawa unamwamsha. Sikia, duniani unatajwa. So can you imagine unamwamsha mtu? Kama ulikuwa hujui, ndo nakuambia leo. Kila unapomtaja mtu yoyote ambaye amekufa, ni sawasawa unamwamsha. Ndio nakueleza. Sasa can you imagine unamwamsha marehemu, si kwamba unamwamsha kwa mazuri, labda unamuombea, unamwamsha kwa ujinga ambao haumsaidii chochote. Si kwamba unamfufua. Na nyinyi ambao mnaleta hizi habari, mna akili zaidi kuliko hata hiyo DCI ambayo inaweza kugundua aliyeua ni nani. Acheni ufala. The way wewe ukitajua mama yako mzazi every single time na mama yako alishafariki, the way akitajwa tu roho yako inakuuma, unasikia nafsi inapasuka. Ni kwa sababu kuna connection between you na ule mama aliyefariki ambaye ni mama yako mzazi. Vile vile Chira ni mtoto wa mtu. Chira ana ndugu. The way unavyotaja jina lake every single time, kuna watu ambao mnawaumiza chini ya maji bila nyinyi kujua. Itoshe kumwingiza kwenye machai Chira. Inatosha guys. Ikiwa mnampenda zaidi, kaeni chini mumuombee.
Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi, Mungu amwekee mwanga wa milele, amsamehe pale alipowahi kukosea. Hakuna hata mmoja katika nyinyi ambaye anaweza kafungua hata mdomo kuongea maneno kama hayo. Kazi tu who killed, aliua Chira, aliua Chira. Unataka kumfufua? Umfufue, unataka kumla? Inatosha. Can you imagine? Shosho ya Chira anaamka kila asubuhi au akiingia FYP, Chira, Chira, Chira. Anajisikiaje huyo mama? Jaribu kuvaa kiatu chake, anajisikiaje? Na haswa mnamuongelea kwenye mambo kwamba mjukuu wake aliuliwa. Anajisikiaje? Na wauliza, anajisikiaje huyo mama? Mnajua ni huzuni kiasi gani? Mnajua inauma kiasi gani? Unakuta mtu comment section, Chira, who killed Chira, who killed Chira? It is not funny at all. Chira hawezi kurudi tena kwenye maisha yetu. Chira ameshaondoka. Maombi kutoka kwetu ndo legacy iliyobaki. Mkimkumbuka, mkimpenda, mumuombee. Mambo ya kumtaja bila sababu na kuumiza ndugu, jamaa na marafiki waliobaki haisaidii chochote. Hata mkisema Kiki ndo aliua Chira, najua wengi mnatamani kusikia hivyo. Hasa ukishaambiwa Kiki alimuua Chira, una evidence yoyote au ni evidence ya maneno tu? Hiyo allegation ni kubwa sana. Na kama ipo hivyo, DCI wako wapi wafanye kazi yao? DCI wanatakiwa kufanya kazi yao, sio wewe. Sio kila kitu ni chai, guys. Sio kila kitu ni chai. Sasa tukishajitokea tukasema Chira aliuliwa na Kiki, so what next? What next? Utalala, utakojoa, ulale na biashara imeisha. But at the end of the day, nafsi yako unajua umepata chai, umeridhika, lakini kuna watu ambao wamelala huko, shosho ya Chira na ndugu zake wakilia tu machozi ambayo hayana kipimo. Nyinyi mkijua mmepata chai mkichekelea, lakini kuna watu wengine mnawaumiza bila nyinyi kujua. Itoshe kusema inatosha. Leo hii mnamwekea Mwiti aliua Chira, kesho kutwa mnasema ni Baba Talisha, kesho kutwa mnatuambia ni Kiki, kesho kutwa, guys, inatosha. Hata kwenu mna ndugu, na siamini kwamba kuna mtu kwa hii live ambao hajawahi kupata msiba kwao. No one. Kama hujawahi kupata matanga nyumbani kwenu, weka mkono juu. Hata kwenye familia yako hakuna. Hakuna, kwa sababu kila nafsi itaonja umauti, hakuna. Sasa basi, the way haupendi kuona ndugu zako waliotangulia mbele za haki wakapata matanga, hawapendi kuzungumziwa, please wacha kuzungumzia. Nilikuwa nataka wakublock. Nikikwambia weka mikono juu, nilikuwa nakutafuta nikublock. Block confirm. Thank you. We ni nani? We ni jini? Ni binadamu gani ambao hujawahi kupata matanga? Malaya mmoja wewe. Una akili timamu? Block confirm. Hivi ndio wanavyowapima bangi na kupima. Hakuna binadamu katika hii dunia ambaye hajawahi kupata matanga kwao. Nikisema kwenu, mama yako mzazi, kazini yako, shangazi yako na watu wengine ambao wamekuzunguka, as long as ni matanga ndani ya familia. So nikikupima bangi, weka mkono juu, ndo najua kwamba katika darasa langu au hapa kwenye university kuna maduanzi, ndo nakulima block ukiendaga. Sasa mnapumulia gesi huko mlipo, wako Shakahola sasa hivi, block confirm. Unaikaje mkono juu?
Utajikuta hata mama yako mzazi alishafariki kitambo, lakini kiherehere kimekuponza, umeweka mkono juu. Sitaki madwanzi hapa kwangu. Ukija hapa kuja na akili timamu. Hapa kuna mashosho na sisi maguka, na hapa hapa kuna maGen Z na wote wanajitambua. Hapa hakuna nonsense, utacomment nonsense, never. Thank you, very important. Tuambizane ukweli. Mumesikia taarifa nyingine? Hey, sogeni waambie, sogeni kiti cha mbele. Nilitaka kusahau. Ya. Ndugu yenu kimemramba. Ya. Mama, mumesikia? Mumesikia? Mumesikia, hamjasikia? Ni kodi, simtaji jina, lakini utaelewa tu kumwishoni. Ndugu yenu amefunga safari. Kwani nikinywa soda gesi inanipanda zaidi jamani, na ni ka orange. Hebu ngoja niongeze labda dawa ya moto si ni moto. Niongeze ka orange humu ndani labda itakuwa sawa. Kalivyokuwa katamu. Brr, brr, shetani. Sasa nataka kuwa kiongozi bwana. Katika kutafuta uongozi wake, ukiandika jina na kublock. Akapatana na wanaume wawili ambao wanaume pia wapo kwenye kampeni ya 2027. Taarifa ambayo imenifikia imenishangaza zaidi. Hawa wanaume wawili ni marafiki na wote wapo katika haya mambo ya kuongoza ongoza, ni viongozi. So walipomkuta mwanadada hapa mtandaoni akijinadi, akijipiga kifua kwamba na yeye pia lazima atakuja kuchaguliwa na vitu vingine, guess what? Wakatoka wakaenda kunywa, wakanywa ya kutosha, wakaondoka na ndugu yenu. Mnaambiwa threesome ya kufa mtu. Thank you, nimeblock. Unaambiwa ndugu yenu alipigwa threesome, wanamkojolea kwenye masikio, kwenye macho, kwenye utumbo. Unaambiwa alikuwa walevu chakari. Na yeye pia amejiona ni kiongozi, amejiona dunia amefika. Unaambiwa walimlombo tovu, lombo tovu, tomba tombe, tomba tombe, tombe tombe, tombe tombe, wa. Asubuhi anaamka, akiinama mgongo unauma, akiinuka miguu inawaka moto, akicheka tumbo linawaka moto, yaani kiujumla hajui mbele wala nyuma. Mambo yalikuwa ni mengi. Guess what? Waheshimiwa wakajitokeza. Ule mmoja alishatoroka kwa sababu si ilikuwa ni threesome. Mmoja alitoroka akaacha mwingine pale. Akaambiwa hakuna kilichofanyika, ni mimi tu peke yangu. Akaambia hapana, sijai kupata maumivu makubwa kama hivi. Akaambiwa haiwezekani, ni mimi peke yangu. Kumbe walikuwa ni wanaume wawili, mwanamke mmoja. Unaambiwa ndugu yenu si hamumuoni siku hizi? Anapitia mazito, sijui ni nani, andika nikublock. Unaambiwa anapitia mazito, alikuwa anajiponya ponya na alienda kuomba haleluya amena msaada, mambo yakashindikana. Sasa basi, si ndio maana kila mkitafuta mumuoni? Mambo ni mazito. Haya mambo ya kugombea kuwa kiongozi yanasababisha mpaka kipoche manyua kinararuliwa. Ni kubaya sana. Too much information. Hicho ndio ambacho kinaendelea kwa mtandao chini ya maji. Habari ilivyonifikia nimeishiwa power, nikaishiwa nguvu, nikasema aha, na ndio maana weka mawe msheni, mambo yalikuwa ni mengi. Ndio hivyo, kufulizwa bila kupenda. Si kila mtu ukimuona ni kiongozi au anawania kuwa kiongozi na wewe ujipeleke, utatombwa.
Ndo haya yaliyotokea majirani, mambo ni mazito. Na akaambia ukisubutu kuleta taarifa yoyote kwa mitandao, si una mdomo. Ukisubutu kuleta taarifa yoyote kwa mtandao tukasikia, si unajua namna watu wanagongeshwa vichwa kwa ukuta, utajua hujui. Sasa mimi analetea taarifa ni nani? Wale wanakaa getini wanaoita kina nani wale? Wale wa getini wale. Aliniambia nisimtaje. Ndo aliletea hizo taarifa. Wanawaita masoja. Na akanipatia baadhi ya picha. Dada yenu amevaa gauni moja, hiyo dress ambayo ina maua maua. Ina maua maua. Akaingizwa kwenye gari vu akapelekwa. Yeah. Si nyote, si wote si mnakaa chini mjiulize aliendaga wapi? Anapitia magumu. Kibwenyo kimekuwa kibwenyo. Wanakuambia ni kitombo Pro Max. Mutaacha mnajifanya viongozi na mjienda shule. Ni vitombo Pro Max behind the tent. Thank you, nimetoka huko. Nimetoka huko. Ngoja nisikilize huyu jirani anasemaje. Aende maombi. Nakaa kujua, usijue. Mambo ni mengi, hutaki kujua. Huu ni nani? Haya. Who are you? Who sent you? Haya. Jamani, huyu si ni Jigo. Hello.
Mambo Bosskhan.
Shangazi, habari yako?
Salama.
Pokea upako tafadhali.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.